Ni kitu ambacho kila mtu anatamani kuifikia pale anapokuwa mkubwa, na nyuma yangu unayoiona moja ya shule ambayo imejengwa maalum kwa ajili ya kuwawezesha watoto wadogo kujifunza masuala ya kilimo katika kijiji hiki cha Ilula mkoani Iringa. Na nimekutana na mmoja wa kina mama ambao wapo katika kituo hiki, wanajihusisha na kilimo cha mboga mboga, lakini pia na mazao mengine ya kiuchumi. Yeye ataenda kujitambulisha kwa majina, aweze kunieleza ni kwa namna gani shule hii inaenda kuwasaidia watoto wa kijiji cha Ilula.
Naitwa Maimuna Adam Kitime, ni mmoja wa mabinti katika mradi wa Women for the Future uliopo hapa Farm for the Future. Kupitia shule hii ya watoto tunaamini kwamba watoto wetu wa Ilula na nje ya Ilula, wale wadogo kabisa, itawasaidia kukua wakijua kwamba kilimo na ufugaji wa wanyama wadogo wadogo kama kuku, bata na mbuzi wanaweza kufanya hata watu ambao ni matajiri, lakini pia watu waliosoma, kwa sababu mfadhili wetu alishawahi kukutana na watoto zaidi ya 120, akajaribu kuongea na wale watoto kuwauliza wakisoma na kuwa wakubwa wanahitaji kuwa akina nani. Watoto wote walisema wanataka kuwa engineer, wanataka kuwa rubani, wanataka kuwa dokta, lakini hakuna mtoto ambaye aliwahi kusema anataka kuwa mfugaji, lakini pia hakuna mtoto aliyosema anataka kuwa mkulima. Hiyo ilionyesha kwamba watoto wetu hasa wa Ilula wanakuwa wakijua kwamba kilimo na ufugaji ni kazi za watu maskini au kazi za watu ambao hawajasoma. Hivyo kupitia shule hii tunaamini watoto wetu itawainua na watakuwa wakijua kwamba hata wakisoma wakija kuwa wakubwa wanaweza kufanya kilimo, lakini pia wanaweza kufanya ufugaji wa wanyama wadogo wadogo.
Asante sana Maimuna, nikutakie kazi njema.
Asante.
Mtazamaji, yapo mengi ambayo utajifunza kutokana na ziara yetu hii ya kuja mkoani Iringa, kwani yapo mengi ambayo tutaendelea kukujuza kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, lakini pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Mimi ni Emmanuel Samuel kutoka katika kijiji hiki cha Ilula. Mpaka wakati mwingine.